Namshukuru Mungu kuweza kupata nafasi ya kuzungumza na Watanzania wenzangu. Safari hii nataka nizungumze vilabu vyetu. Ingawa mimi ni mpenzi wa Simba, lakini ni Mtanzania, na Yanga na Singida Big Star na Azam wote inatuhusu sisi. Kwa hatuwezi tukasema kwamba tunazungumzia Simba tu, tunataka tuzungumzie wote, manake wote ni Watanzania wenzetu. Wakati tunapocheza nao ndio tutakuwa maadui, lakini otherwise sisi ni ndugu. Nilikuwa nataka niwaeleze Simba, Yanga, Azam na Singida Big Star, wale ambayo wako chini mara nyingi sana huwa hawavuki hata raundi ya kwanza. Mwaka jana Azam alitolewa mapema tu kwenye raundi ya kwanza. Sasa sio kwamba Azam sio timu nzuri, Azam ni timu nzuri, lakini labda maandalizi haikuwa nzuri au walikuwa wameshajiamini kwamba tunacheza na timu ya APR basi tutaweza kuwafunga. Mpira sio hivyo. Mpira kwanza ni siku ile ambayo unacheza umeamkaje, lakini vile vile lazima ujiandae vizuri. Kwa hiyo haifurahishi kuona kwamba wakati tunapata nafasi ya kuingiza timu nne alafu timu mbili zinatoka kwenye raundi ya kwanza. Kwa hiyo inakuwa haina sababu ya kupata hiyo nafasi ya kuingiza timu nne. Basi wataweza kaamua kwamba tunaingiza timu mbili, hao wengine wanne hawana muhimu. Ingawa sheria haisemi hivi, lakini wanatuaibisha. Kwa hiyo tunaomba kwamba niliposema kwamba hawa ni Watanzania wenzetu, tunataka na wao waendelee. Kwa hiyo naomba tu Singida Big Star amepangiwa na Lion, mjiandae kweli kweli kwamba mvuke raundi ya kwanza, raundi ya pili, mingie kwa makundi. Nitafurahi sana kuona timu zote nne za Tanzania zimeingia kwenye makundi. Na mnapoingia kwenye makundi mnawapa nafasi wapenzi vile vile kuja kuiangalia mpira na kushangilia. Kwa upande wa Simba nasema kwamba wakumbuke kabla ya miaka mitatu minne hivi walizarau, walienda pale pale Botswana wakashinda goli 2, tukaja hapa tukafungwa 3-1, tukatolewa kwenye mashindano. Sasa ilikuwa vile vile raundi ya kwanza, kwa hiyo Simba walisononeka sana kuto kuweza kuendelea. Ndio kwenye miaka 5 au 6, wakati kila mwaka tunacheza kwenye makundi, labda mara nyingi tunacheza robo finali, basi mwaka ule hatukufika, tulitolewa mapema mno, na tulitolewa kwa ajili ya dharau. Kwa hiyo naomba mwaka huu wawe serious, tuweze tukapiga hatua. Na Yanga vile vile wajue Angola sio timu ya kuchezea chezea. Timu ambayo wanaenda kucheza nao walikuwa ni washindi wa pili, ndio maana wanashiriki kwenye kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo vyovyote ni wazuri. Kwa hilo tu, kwa kipimo hicho nataka mjue kwamba ni wazuri. Muende mmejiandaa vizuri ili mshinde. Na Yanga na Simba wako kwenye klabu bingwa, huwa wanawasukuma wenzao. Wanapofanya vizuri Yanga na Simba inabidi wafanye vizuri, na Simba wanapofanya vizuri inabidi na Yanga wafanye vizuri. Kwa hiyo inakuwa kama challenge, na kwa kusukumana hivyo hivyo tunaingia mpaka kwenye robo finali. Kwa hiyo naomba sana kwamba wasidharau na watumie huu muda wa mwezi mmoja, maana sio mbali, ni mwezi mmoja tu tutacheza haya mashindano. Kwa hiyo muda sio mrefu sana, na labda wachezaji wako labda 4 5 wa kigeni, mpaka waanze kuzoea inakuwa muda mdogo. Kwa hiyo nawaombea tu wawe serious, tuendelee. Mpira ni tofauti. Mpira huwezi ukajiamini tu kwamba na siku unapojiamini kwamba naenda kushinda ndio siku hiyo hiyo unapofungwa. Kwa hiyo ni vizuri kushabikia na kutegemea ushindi, lakini wasio wanachukulia ushindi kabla mechi haijachezwa. Kwa hiyo watakuwa wanapofanya hivyo wanawaingiza kisaikolojia na wachezaji ambayo wanaona sisi tumeshapita, lakini wakiwa wako serious automatically ni wachezaji wanakuwa serious. Kwa hiyo msifanye makosa hayo kwa kufikiria kwa bwana hii mechi tunashinda. Kwa hiyo wawe waangalifu, na kama ni wazuri na wale ni mabovu, basi tuwafunge 5, sio kuliko kumfunga goli 1 2. Kama unayo nafasi mfunge goli nyingi. Kwa hiyo tutaangalia kwamba ni mabovu kiasi gani na mabao mangapi wanafungwa, lakini tusiwe na dhana Ya kusema hapa tumepita, haiwezekani.
UFM.